Tarehe 9 mwezi Agosti mwaka 2022 Wakenya wataelekea debeni kumchagua rais mpya na wanasiasa wengine watakaokuwa waking'ang'ania nyadhifa tofauti kama vile katika bunge la kitaifa, lile la seneti na hata mabunge ya kaunti na vile vile ugavana. Vyama vya kisiasa tayari vimeanza kujiandaa kwa uchaguzi huo huku macho yote yakielekezwa kwa refa wa uchaguzi huo IEBC. Chemutai Goin anaangazia hali ya uchaguzi nchini na matumaini yaliyopo.
Uchaguzi mkuu ujao utafanyika Jumanne ya pili ya mwezi Agosti mwakani kama ilivyoagizwa kwenye katiba ya mwaka wa 2010. Kwa wanasiasa pamoja na tume ya IEBC, kinyang'anyiro kimeanza. Mikakati ya kwanza ni pamoja na kusawazisha sajili ya wapiga kura, kuchunguza vituo vya kupiga kura ili viwiane na idadi ya wapiga kura, pamoja na kutafuta vifaa vya kupiga kura.
There's no reason why IEBC should print all ballot papers outside Kenya. There's probably a good reason to invest in a lot of security features for presidential elections ballot papers and perhaps for governors. But why do you want to print millions and millions of ballot papers out of Kenya to conduct MC elections or even MP elections?
We cannot print ballot papers here in Kenya. We have to print them very far from Kenya just because of the trust issues again.
Kama ilivyo desturi, siku ya kupiga kura huwa na utaratibu kabambe. Vituo vya kupiga kura hufunguliwa saa 12 asubuhi, huku foleni za wapiga kura zikianza kuanzia saa 9 alfajiri. Upigaji kura hukamilika saa 11 jioni. Na kwa miaka mingi sasa, taswira ya wapiga kura huwa ni ya kuvutia sana. Iwe mvua, baridi au jua kali, wapiga kura huwa watulivu, lakini punde tu kura zinapoanza kuhesabiwa, tofauti huanza kujitokeza na utulivu ulioshuhudiwa wakati wa kupiga kura hutokomea. Kulingana na mtaalamu wa masuala ya sheria za uchaguzi na uongozi, kizungumkuti ni jinsi ya kusimamia hesabu ya kura.
In every election since 92, but mostly 2007, 2013 and 2017, the integrity and the credibility of the results as declared by the Electoral Commission was a major issue. In 2017, this was one of the issues that caused the Supreme Court to invalidate the elections. The irregularities and illegalities in the course of results or the results transmission.
Katika uchaguzi mkuu, sheria inaipa tume ya IEBC hadi wiki moja kutoa matangazo ya mshindi wa uchaguzi wa urais baada ya fomu 34 kupokelewa na kuthibitishwa. Lakini mwaka wa 2017 IEBC ilitangaza matokeo ya urais baada ya siku tatu, jambo lililopelekea mahakama ya juu nchini kubatilisha uchaguzi wa urais kwa kuwa fomu hazikuwa zimethibitishwa zote.
In the context of the general election, the citizens are usually very, very, very anxious with respect to the presidential results. Now, if you delay that unnecessarily, then in this country and given the election that we are likely to have in 2017, that anxiety, as happened in 2007, may potentially be explosive. Remember 2007, the anxiety that surrounded the management of results. And so technology must work.
Odhiambo anapendekeza kwamba kuwe na washikadau zaidi watakaohusishwa katika shughuli ya kuhesabu na kujumuisha kura.
The country has forgotten this, but President Mwai Kibaki was declared president on the basis of the provisional results as tallied by the media, Citizen TV, KTN, Nation, and so on and so forth. Now, President Uhuru Kenyatta conceded defeat in that elections on the basis of the provisional results as announced by the media. The Electoral Commission of Kenya then was way behind the media transmission. And so that is a progressive reform. We have done it in this country in two elections, as well as in 205 referendum.
Tatizo jingine ambalo bado halijapata utatuzi ni teknolojia. Takriban vituo 10,000 vya kupigia kura vinadaiwa kuwa katika maeneo ambayo mawasiliano bado ni changamoto. Kuteuliwa majuzi kwa makamishna wanne wanaotarajiwa kujiunga na tume ya IEBC, hata hivyo, kunaleta afueni katika tume hii ambayo inaanza kipindi cha lala salama kabla ya uchaguzi mkuu.
They must remember that their allegiance is to the people of Kenya, and they are not there to serve political parties. So they must work together as a team. They must remember that they are individually again liable for their actions, whereas they are also collectively liable For what they do as a commission. If they don't do that, then they risk the commission being again mistrusted and lack of confidence in what they are doing, and that will not augur well for the forthcoming general election.
Chemutai Goin, runinga ya Citizen.